Karibu tena mpenzi mtazamaji, na shukrani za dhati kuendelea kutazama runinga ya KBC Channel 1, manake tumewanda na kunawiri kote nchini, na hivi leo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa Kiafrika duniani, na kurunzi yetu kwa sasa itakuwa inamulika masuala yanayohusiana na watoto, na tukiangazia katika rubaa ama katika ushoroba wa mahakama ni kwamba kuna aina mbalimbali za kesi za watoto kama vile kesi za maslahi na ulinzi wa watoto, migogoro ya kifamilia na ulezi, na pia kuna kesi zinazohusiana na uhalifu kama vile mauaji na wizi wa kimabavu na kadhalika. Lakini jinsi nilivyokueleza kuwa kurunzi yetu sasa inamulika meza ya Tamrini, na katika jungu kuu letu hivi leo tunaangazia kesi za watoto wanaotekeleza uhalifu, hususan uhalifu wa mauaji. Na leo tuna uso ambao tunaufahamu vyema, si mgeni tena, ni wakili mwenyeji, Wakili Eric M. Keli, ambaye pia ni mpatanishi wa kesi nje ya mahakama. Karibu sana bwana wakili.
Asante sana, nashukuru kwa kupata hii fursa ya kuweza kuwapa tena.
Hali vipi?
Unaona, hali ni mwecheche vile ambavyo wanasema, lakini tunashukuru.
Naam.
Wacha tuone yale ambayo tuweza kuyazungumzia kulingana na vile mambo yalivyo, lakini nashukuru zaidi kupata hii fursa.
Naam. Naam.
Ndio.
Naam, leo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa Kiafrika. Na jinsi tulivyoona kuna tukio ambalo liliweza kutikisa taifa hili, hususan lile tukio la mkasa wa moto katika shule ya utumishi ile ya wasichana, ambapo wanafunzi 9 waliweza kuwateketeza wenzao moto katika bweni, na ambapo wengi walipata majeraha mabaya na huku wengine 16 wakipoteza maisha. Kwa hivyo tunataka tuzingatie huu mchakato wakati mtoto anatekeleza uhalifu, na tunataka tuangalie huu mchakato wa vipi. Lakini kwanza kabisa ningependa utuelezee kwamba ni umri gani wa chini kabisa unaofanya mtoto awajibike kisheria kwa makosa ya jinai kama mauaji na wizi wa kimabavu.
Haya, kulingana na sheria ambayo tuko nayo, kuna hii sheria ya watoto ya miaka ya 2022 ambayo inasema katika kifungu cha 221 kwamba watoto ambao wako na miaka chini ya 12 hawezi shtakiwa ama kuonekana kama wanaweza shughulikiwa kwa mambo ya jinai. Lakini ukiwa na miaka kutoka 12 hadi 14, sheria lazima iangalie ijue kwamba uko na uwezo wa kutofautisha mambo mabaya na mambo mazuri, na kama unaelewa kama umefanya jambo fulani. Lakini pia kwa ile ya jumla ambayo watu wanafaa kuelewa, mtu ambaye ako na miaka chini ya miaka 18 ni mtoto bado, na hivyo ndio sheria tunaangalia, na zile sheria ambazo lazima zitiliwe maanani, kuna moja ya watoto, kuna katiba ambayo tunafuatilia, na kuna ile sheria ya adhabu ambayo tunaita the penal code. Ndio.
Naam, na pia tumesema kwamba kama mtoto ana umri mdogo sana uliopo chini ya kiwango cha uwajibikaji, nini kinachotokea anapotenda mauaji?
Ndio. Mtoto yeyote ambaye ako chini ya miaka 12, kuna ile badala yake ya, kwa sababu unajua huwezi mshtaki kama mtu mzima, so kuna ile mamlaka ya ulinzi wa watoto ambao lazima wafanye tathmini yao ndio waweze kuelewa mazingira ya mtoto yako vipi, wazazi wake ama familia yake iko vipi, ako na mwelekeo upi, amesoma kivipi. Wakati hizi vitu ambazo wakati zinaangaliwa, lazima wale watu ambao wanahusika, kuna maofisa wengi ambao wanahusika, lazima waweze kuelewa kwamba huyu mtoto amefikisha ile umri ya kwamba kama hatua inachukuliwa, je, inaweza kufuatiliwa kikamilifu kwa sababu ya ile umri wake na kwa sababu ya ile kosa ambalo amelifanya.
Naam.
Ndio.
Na tukiangazia, ningependa utuelezee mtiririko wa matukio au ule mchakato kuanzia pale mtoto anapotekeleza kosa, kwa mfano kosa la mauaji, hadi pale anapokamatwa na polisi na kuzuiliwa na polisi na baadaye kupelekwa mahakamani na baadaye kutolewa hukumu. Je, ni mchakato gani unaozingatiwa? Na pia tujue ni kwamba ni wakina nani ama ni maafisa gani ambao huhusishwa pamoja na wazazi na walezi.
Kuna watu wengi hutokelezea. Elewa kama wakati unazingatia kufanya mambo kuhusu mambo ya watoto ambao wamefanya mambo mauaji ama mambo ya ujambazi, eh? Kitu ya kwanza ambao tutaangalia ni kwamba kuna wale afisa wa polisi ambao lazima waende wamshike yule mtoto.
Waweze kumshika, lakini wakati wanamshika lazima watilie maanani haki za watoto. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima kuna taarifa ipatiane pale kwa wale ambao ni wazazi wake ama walezi wake, kwa sababu lazima wajue kwa haraka iwezekanavyo kwamba kuna huyu mtoto ambao tumemshika na haya ndio ambayo inaendelea. Haya, kitu ya tatu ambayo itafanyika ni kwamba kuna wale ofisa wa watoto lazima afanye tathmini yake aweze kuelewa ya awali wakati mtoto ameshikwa kumeendeleaje. Haya, la nne, kuna afisa wa probation ambao pia lazima wafanye tathmini yao ya kuweza kujua mazingira ya mtoto yako vipi. Sawa? Ya tano, kuna wale sasa, kuna ile uchunguzi ambao lazima ufanye na polisi. Polisi lazima waangalie waweze kuchambua kwamba huyu mtoto ambaye tumemshika alifanya kosa gani na nini tunaweza kulipata. Kitu la sita ni kwamba huyo mtoto lazima apelekwe mahakamani kama amepatikana kwamba kwa ile uchunguzi kuna kosa hilo ambalo linasemekana amefanya, na apelekwe kwa ule muda ambao unafaa, kwa sababu saa zingine unajua wakati uchunguzi unafanywa unaweza chukua muda, lakini mahakamani inasemekana unafaa kupelekwa ukishashikwa baada ya masaa 24 lazima upelekwe. Na wakati mtoto amepelekwa kule mahakamani lazima kukuwe na ushahidi, kwa sababu pia usisahau wale ofisa ambao tumewazungumzia, kuna wale watoto, kuna wale wa probation, kuna zile ripoti lazima pia wazitoe ambazo pia mahakama inahitaji kuitumia wakati inafanya kazi yake na kupatiana jambo lake la mwisho la kuweza kusema aya, ndio tumepata mtoto amefanya jambo fulani, na vile ambavyo itaelekeza, aidha kama itapatiana adhabu, atafungwa, atapatiwa ushauri, ni vipi itaelekeza zaidi.
Naam, tumezungumzia swala la umri na wakili, umesema kwamba wakati ule mtu ama mtoto anatimiza miaka fulani, anajua ama ana uwezo wa kubaini mazuri na mabaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anajua kwamba hili tendo ambalo nitafanya si halifai ama ni kinyume cha sheria.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo utawezaje kujua wewe, tuseme kwa mfano wewe labda wewe ni polisi ama wewe ni wakili ama wewe ni jaji hakimu, utaweza kujua kwamba huu mtoto amefikisha huu umri ikilinganishwa kwamba labda mzazi ama mlezi amekataa kutoa cheti cha kuzaliwa. Na pia tukiangalia katika wale watoto wa kurandaranda mitaani ama wale ambao tunapenda kuwaita machokora, ashakumsima tu siniwie radhi.
Ndio. Ndio.
Mtoto kama yule hana utambulisho, labda hata hajui kwao ni wapi, labda alitupwa tu akaachwa na ametekeleza kosa kama kosa la mauaji, itakuwaje?
Ndio. Ndio. Ndio, kumekuwa na wakati mwingi jambo hilo huwa zinatokelezea wakati unapata kwamba mtoto mwenyewe hana cheti ambaye atambuliki kama tunaweza kujua umri wake uko vipi. Na kwa sababu ya hiyo kitu ambao huwa inafanyika, kuna madaktari ambao huwa wanaitwa kwa sababu wao ni wajuzi wa haya mambo. Kuna vile wakiweza kuja wafanye assessment ya yule mtoto, kwa sababu tunaita the age assessment, wataweza kueleza aya, huyu mtoto amefikisha umri fulani kulingana na mambo fulani, wataangalia vile mambo yake ya kimawazo, vile anajizungumzia, vile anajibeba. Pia wakati wa ofisa wa watoto, wakati anamhoji yule mtoto, wakati anafanya tathmini yake, pia hapo ataweza kujua, mtoto atamwelekeza, mwambie mimi niko na miaka fulani, ama wakati atazungumzia pia wazazi, ataweza kuelezwa na wazazi, huyu mtoto wetu ako na miaka aidha 12, ako na 14, 16. Kutokana na hapo, ile ripoti ambayo itapatiana ndio itaweza kueleza huyu mtoto kulingana na vile tumemwona na vile tumeweza kumtambua ako na miaka fulani, na mahakama inaweza endelea ama polisi wanaweza endelea na kazi yao.
Naam.
Ndio.
Lakini hapo pia nina swali manake kuna watoto ambao wanakimbiza mtalaa, wanakimbiza syllabus. Unapata kwamba wanasema huyu ni mtoto ni mwerevu kushinda miaka yake.
Yes. Ndio. Ndio.
Hata Yesu alianza kutoa maneno mazito akiwa na umri wa miaka 12. Utawezaje kujua? Manake kuna watoto unapata mtoto ana miaka 10 lakini anazungumza kama mtu mzima. Kwa hivyo ukitumia mazungumzo yake na kumtathmini utaona kwamba huyu mtoto sio miaka 10 jinsi anavyosema.
Vile amezoea.
Naam.
Ndio maana unajua tunazungumzia, ndaweza kujipatiana kwa mfano. Mimi niko na mtoto ambaye ako na miaka 2. Lakini mtoto akikuzungumzia unaweza fikiria ako na miaka 5. Ukimwangalia unashindwa mtoto ni mdogo. Ndio maana nikasema lazima tutumie wale wajuzi ambao ni daktari, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima watapima wewe wenyewe. Unaona kama afisa wa mtoto wewe, ile ambao unaweza fanya sana ni kuuliza maswali. Lakini wakati tuna deal na madaktari ambao wako pale watasema haya, wacha tufanye mitihani fulani kwa huyu mtoto, wataweza kuelewa ni jambo fulani iko kivipi. Alafu usielewe, wakati tunakuwa wakubwa kuna mambo fulani kimwili yanabadilika. Pia lazima watachambua zaidi, waangalie haya, kwa sababu ya jambo fulani tunaona huyu mtoto akona miaka inakaa aidha ni 12, 13, watabahatisha hapo katikati, hawatakuwa mbali sana, lakini wataweza kupimanisha kwa sababu watakuwa wakiona ndio hivyo inafaa kuwa.
Naam.
Ndio.
Na wakati ule mtoto anapowasilishwa mahakamani, je, mazingira huwa gani?
Ndio.
Je, anafanywa kikao kinafanywa kwa faragha ama wakati mwingine umma inabidi uhusishwe?
Kuna jambo moja lazima kila mtu aelewe, mambo ya watoto si mambo ya kuzungumziwa hivi hivi. Kuna ile kitu ambayo tunaita majina yetu, eh? Wakati wewe ni mtu mzima ukienda pale mahakamani majina yako yatatumika vile yalivyo. Lakini wakati tunadili na mambo ya watoto sana sana tunafanya ufupisho. Kwa sababu gani? Hatutaki usalama wa mtoto uwe kwenye hatari, pia hatutaki ajulikane ni nani ambaye amepelekwa mahakamani. Jambo lingine ni kwamba ndio lazima mambo ya watoto yafanywe kwa faragha, kwa sababu mahakama wakati na hakimu anaangalia yale mambo yanazungumziwa, kama hauko kwenye hiyo kesi na ikionekana iko na lot of sensitivity sana sana, mahakama huambia kila mtu ambaye hahusiki na hiyo kesi atoke nje. Taarifa haziwezi chapishwa kwa jina lako, haiwezi chapishwa inasema nini imefanyika. Inaweza guzia tu juu juu, kuna mambo kesi fulani ilikuwa ama jambo fulani lilitokelezea. Kwa sababu usisahau mtoto ambaye ako chini ya miaka 18 si mtu mzima. So huwezi shughulikia mambo yake kama mtu mzima, kwa sababu wewe kuna ile uzito ya chochote kikurushwa mbele yako utaweza kulihandle, lakini mtoto mdogo hapana. So mahakama huwa inaangalia sana. So lazima kila wakati hayo mambo yakifanywa lazima yafanywe kwa faragha, kwa sababu tunaangalia hatutaki chochote limfanyikie, ama kama kuna mtoto ambaye ni shahidi asije akakosa kusema jambo pale mbele ya mahakamani ama kwa wale maofisa.
Naam.
Ndio.
Naam. Kuna ada za kufungua kesi za watoto ambazo hutozwa.
Kulingana na kesi za watoto sana sana, wajua mambo haya hushughulikiwa na polisi, alafu kuna ile ofisi ya mashtaka ya umma ambayo ile tunaita DPP. Serikali ndio huwa inashughulikia. Mzazi ama mtoto hana chochote ambalo anafuatilia. Usisahau wakati yeye alishikwa ni serikali inafanya kila kitu sasa, kwa sababu ujue mtoto ametoka katika mkono ya raia ameenda kwa mkono ya serikali. Ndio.
Ni wakati gani ambao mtoto ulazimu mahakama aweze kuhukumiwa kama mtu mzima?
Wakati mahakama itaweza kuangalia kwamba lile kosa ambalo umelifanya kulingana na ile ushahidi, ile uzito, na usisahau kwamba sheria yetu iko na uzito fulani ambayo inasema, hii sheria yetu ya watoto ya 2022 inasema kwamba mtoto kama ako chini ya miaka 18 yeye bado ni mtoto na itamlinda unless yule mtoto amefikisha miaka 19, 18 ndio itamzingatia hayo. So wakati pale uko pale mahakamani, mahakamani ndio itaangalia uzito wa kesi, lakini bado itakuangalia kama bado mtoto, kwa sababu ile sheria ambayo tuko nayo bado haijabadilishwa. Inasema kama hujafikisha miaka 18 bado wewe ni mtoto, ilhali unaweza kuwa umefanya uuaji, unaweza kuwa umefanya ujambazi, unaweza kuwa umefanya uhalifu wa hali ya juu ambao hauna njia nyingine, mahakama lazima izingatie haya mambo.
Naam.
Ndio.
Wewe ni wakili, una uzoefu wa miaka mingi na umekolea kabisa, kabisa katika fani ya sheria.
Yes.
Naam, pia wewe ni mpatanishi ambaye hutatua kesi nje ya mahakama.
Ndio.
Je, unapendekeza baadhi za kesi zinazohusu watoto zifanyiwe nje ya mahakama na ni kwa nini?
Kama imekuwa jambo ambalo nimekuwa nikisukuma kila wakati ni kwamba si lazima kila vita ifanye pale mahakamani. Huwa tunasema kwamba kama mpatanishi musema, imekuwa hata ni vigumu kwangu wakati nilikuwa mpatanishi kutoa akili ya wakili kwa kazi zangu. Musema chochote chaweza kufanyishwa nje ya mahakama wakati wa upatanishi. Kwa sababu gani? Wakati makosa ni madogo madogo, kuna vile ambavyo yanaweza tatuliwa kwa urahisi bila kuweza kukua na kufikishwa sana mahakamani, kwa sababu pia inaokoa muda, inaweza kutatulika kwa urahisi. Kama kuna vurugu ambazo zimetokelezea ambazo watu wanaweza kusikizana na uongozi wa mahakama, uongozi pia wale ambao ni wapatanishi na pia wale afisa wanashughulika, ndio ndasema fanyeni nje, unless kama imefika mahali kwamba iko na uzito zaidi, haiwezi fatanishwa kwa upatanishi ama kufanyiwa nje ya koti, then mahakama itachukulia mkono na kuendeleza hilo jambo kulitatua.
Naam.
Ndio.
Watoto wanaotekeleza uhalifu, kuna mfumo wa haki hubadili mkondo na kuegemea urekebishaji, ushauri na mikakati ya kurekebisha mienendo. Kauli yako ni ipi?
Tunafaa kuelewa kwamba wakati unajaribu kuangalia wale watoto wamefanya mambo ya jinai ni kwamba tunajaribu, hatufai, tunajaribu tusemaje hivi, hatutaki kuweka katika adhabu kali kali, tunajaribu kuwarekebisha. Kwa sababu gani? Hata kama hao ni watoto wadogo, si watu wazima, ndio, na saa zingine watu hawaelewi nini inafanyika. Kazi yetu ni kwamba tunajaribu kutatua, hatutaki kutoa tu, kazi yetu ni kutoa adhabu kwa sababu wewe ulifanya hivi na umuoneshe ni njia gani anafaa kufuatilia. Kila wakati sisi huwa tunasema heri tutafute njia ambazo ya kwamba tunaweza kumrekebisha ili akirejea kwenye Jamii awe mtu mzima ambaye anaelewa kosa, anaelewa kitu kizuri na njia ambayo anafaa kulifuatilia. So kwa kila wakati mimi husema lazima tusukumane tuweze kujua kwamba ukileta yule mtoto, hata kama tunafaa chochote, tujaribu kuona vile ambavyo tunaweza kumuongoza zaidi. Ndio.
Naam, mtazamaji unamsikiza, natumai kwamba unamsikiza Wakili Eric M. Keli ambaye ana uzoefu ambao umekolea katika fani ya wanasheria, na tunazungumzia tu maswala ya kesi za watoto, kuweza kujua ni umri gani ambao mtoto pia anaweza kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa kama mtu mzima anapotekeleza kosa, hususan uhalifu wa jinai ama uhalifu kama vile mauaji. Na pia tukizingatia kwamba tunazingatia kuwa takwimu kutoka idara ya ulinzi wa watoto ya hivi punde ya mwezi Juni mwaka 2026 inadokeza kuwa jumla ya watoto ambao wako rumande ni 960, wavulana wakiwa 869 na wasichana wakiwa 91. Kwa hivyo utazidi kutufuatilia tu moja kwa moja. Pia unaweza kuingia katika mtandao wetu wa YouTube na kubofya bofya vitufe vya simu yako ama tarakilishi ama kuketi tu na kuweza kutazama haya matukio, ndiposa usije ukasazwa katika kupata maarifa na uelewa kuhusiana na kesi za watoto, na pia uweze kujua ni nini unachoweza kufanya kuweza kuelekeza watoto wako ndiposa wasije wakajipata taabani ama wakajipata pabaya. Kwa hivyo tunaendelea na wakili, kwa nini tutumie mate na wino upo? Tunaendelea kupata kutoka kwa the horse's mouth. Na bwana wakili, je, mtoto ana haki ya kupewa dhamana anaposhtakiwa kwa kosa la mauaji au ujambazi kwa kutumia silaha?
Ndio. Kama Mkenya ambaye ameshikwa huku Kenya na afisa wa polisi ama ambaye wamemshika, ndio ako na haki ya kupata dhamana, kwa sababu unaelewa kama mtu mwingine yeyote ambaye yuko, mtoto anaweza kuomba dhamana na kuachilia, lakini usisahau kwamba wakati tunaangalia mambo ya watoto kuna ile mielekezo lazima itafanya, kwa sababu mtoto lazima awe chini ya aidha mzazi, mlezi ama mtu mzima wakati haya mambo ambayo yanafanya. Na yes, kwa haki wakati chochote kinafanyika, ndio anafaa kupata dhamana kama watu wengine. Ndio.
Mtoto anapohukumiwa kifungo gerezani, ni haki zipi anaweza kunyimwa na zipi anapata, kama vile haki ya elimu inatekelezwa vipi?
Zile vitu ambazo anaweza nyimwa ni uhuru wa kuweza kutembea popote anataka. Hawezi toka nje. Wakati umeingia kule, we ni mali ya serikali. I think hivyo ndio vile wao hutuelekeza. Pili, hauwezi fanya vyovyote ambavyo unataka kwa sababu wakati umeshikwa kuna ile sheria ambazo ziko pale gerezani ambazo lazima ufuatilie, ama pale kwenye police station ambayo lazima ufuatilie. Lakini kama mtoto, kwa sababu ndio tulisema wako na haki mingi. Moja, ako na haki ya elimu, lazima iendelee kulingana na ile miaka ambayo amefikisha. Hiyo ni ya kwanza. Ako na haki ya afya, kama ni mgonjwa, kama kuna chochote kitamfanyikia, lazima hiyo iangaliwe na iweze kujulikana ako kivipi kiafya. Ya tatu, ako na haki ya kuweza kuwasiliana na familia kama ako na familia, aidha ako na familia ambao ni iko na wazazi ama iko na wale ambao ni walezi ambao wanafaa kuwa na yeye. Na pia ako na haki ya kushughulikiwa na kwa utu. Wakati unaangalia mtoto ndio amefanya uaji ama amefanya ujambazi ama amefanya kitu ambacho ni kinyume na sheria, bado ni binadamu na ni mtoto. Saa zingine unaweza pata kwamba haelewi kile ambacho alifanya, na pia anaweza kuwa alipotoka kidogo, kwa sababu anaweza kuwa pia aliingia katika kikundi ambaye hafai kuwa ndani yake. Na pia ako na haki ya kuweza kujizungumzia, kuweza kuelewa ni jambo gani limefanyika, lakini akiweza kuelekezwa aweze kujue hili kosa wewe ulifanya lilikuwa hivi na hivi, na kwa sababu ya hivyo tutakupatia mwelekeo fulani ndio tuweze kukusaidia zaidi. Ndio.
Unaweza kutuelezea kwa kina haki ya elimu? Mtoto yuko korokoroni,
Wakati mtoto korokoroni, msisahau kwamba kama kuna wale ukienda mahali kama wapi, kwa sababu kuna ile kuna kaa gani
shule ya urekebishaji.
kuna zile shule za urekebishaji ambazo ziko, kuna kadhaa ambazo ziko, kuna za Kilifi, kuna za Likoni, kuna nyingi sana, na ndio maana tukaelezea. Usisahau pia wakati uko kule korokoroni pia kuna kitu ambacho serikali pia inakuhitaji kuwa umeweza kupata. Kuna ujuzi fulani itataka. Unaweza pelekwa hata skuli ya ufundi, kwa sababu kuna mambo mengi kutoka pale korokoroni wakati umeshikwa, kwa sababu wanaangalia Ndio wewe ni mgeni wetu ambao lazima tukuangalie na tukushughulikie, lakini hatutaki utoke hapa bila chochote ambacho kinaweza kusaidia nje, kwa sababu unaweza kuwa umechoma yale tunaita daraja ya kimaisha ambayo huwezi fanya jambo lingine. Wacha tuone vile tunaweza kusaidia kwa ile njia kidogo uweze kupata mwelekeo ambayo inaweza kukusukuma.
Naam.
Ndio.
Na wakati ule umehukumiwa kifungo, labda umeondoka kule korokoroni, umepata ujuzi, wewe ni seremala, umepata ujuzi, wewe ni muhunzi, umepata ujuzi, wewe ni mpishi hodari, sababu unatumai kwamba kuna mipango kama ambayo huendelea katika magereza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, polisi bado watakuandikia cheti cha nidhamu njema, certificate of good conduct?
Natumai wanafaa kuandikia kwa sababu wajua kuna ile kitu huwa tunasema wakati umefanya tendo nzuri, unafaa kuwa inaelekeza kwamba ndio kuna makosa nilifanya, hayafai kuwa nasulubiwa kwa sababu kubeba msalaba wa kosa langu. Nafaa weze kuangalia ndio nilikuwa ndani, sina shida, nimepitisha ile miaka ama zile miezi ambazo nilikuwa nafaa kwa ndani, nimetoka nikiwa tofauti. Ndio kama sijatoka nikiwa tofauti, lazima wataangalia, kwa sababu wakati sisi wote tunaulizia hilo cheti, lazima watafanya uchunguzi zaidi, waangalie, je, ulikuwa kivipi? Ndio kwa sababu wajua inatoka kwa kila mwaka. So wakati huo umetoka, uko na tabia nzuri, uko na tabia iko na inafuatilia sheria ama mambo yamebadilika. Ndio.
Tukiangazia suala la watu wazima, wakati ule ametumikia kifungo gerezani, alifanya kosa lakini si kosa la mauaji, labda tuseme kama kosa la kuiba, makosa la wizi tu.
Ndio. Ndio.
Akafika kule mahakamani akahukumiwa kifungo gerezani, na baadaye anapokamilisha kile kifungo anarejea kwenye jamii. Lakini tunavyofahamu jamii yetu ya sasa ya Kenya, unaokuwa na unyanyapaa kwamba wewe ni mhalifu na kurejea kule inakuwa ni tatizo na kutangamana na watu.
Ndio.
Je, kwa watoto, kama kuna watoto ambao umeweza kushughulikia katika kesi mahakamani, unaona, je, unafanya ufuatiliaji kujua kwamba wanashirikishwa vyema katika jamii na pia na wenzao wa umri wao?
Kuna jambo ambalo nilizungumzia mbeleni. Unakumbuka wakati mtoto akishikwa, tulisema lazima wazazi na walezi wake wajue kwamba ni nini imemfanyikia. Kuna sababu hiyo, kwa sababu mtoto si mtu mzima, hawezi jitegemea. Wakati mtoto ametoka kule nje, kuna kitu ambacho hata nimezungumzia dakika kiasi ambayo nimesema ako na haki ya kuwasiliana na familia. Wakati unaangalia kuna wale ofisa wa umma ambao wanaangalia usalama wa mtoto na pia kuna wale ofisa wa watoto. Kazi yao pia baada ya mbali na wao kufanya utathmini wa kwamba na jambo gani limefanyika, wanaweza kukusaidia kwa sababu wajua lazima pia ukuwe na mtu ambaye unaweza kumzungumzia isipokuwa si mzazi. Na wakati hilo jambo linafanyika, wao hufuatilia kuweza kujua, aya, ndio tumekuachilia kwenye jamii, kifungo kiliisha. Je, umeweza kufaidika kwa chochote? Kwa sababu lazima wataulizia pia wazazi. Wakati huyu alitoka, unajua kuna wale tumeita probation officer. Unajua probation officer lazima atajua kuweza kwa ripoti zake. Wakati huyu ameenda, anaweza kuwa alikuwa anafaa kuja kuona probation officer kila mwezi siku fulani. Ni kwa sababu gani? Waweze kujua wakati tumekuacha hizi, umetoka nje, kuna jambo gani umelifanya? Kwa sababu huwezi mwachilia tu hivyo, naye si mtu mzima, nawezi kujielekeza. So inakuwa ni kama jamii bado inakuangalia niweze kujua ndio umetoka nje, ni nini nyingine umenifanya, umeweza kufaidika, na kama hujafaidika kuna njia gani wanaweza kusaidia, kwa sababu kuna zile program ambazo zinafanya huku nje ambazo za kusaidia wale watu ambao wamefungwa, kwa sababu ni ngumu sana mtu kuamini mtu ambaye amepata kifungo. Siku hizi inakuwa ngumu, watu wanakuwa hapana, siwezi mwajiri. Na sasa unless kuna mtu ambaye amezungumza katika either kwa idara ya serikali ama kwa ofisi yoyote ambayo inashughulika na sheria ya kusema kwamba huyu ndio alifungwa kifungo fulani, lakini kulingana na vile tumemwona ako kwa njia fulani na tunataka kumwelekeza zaidi.
Naam.
Ndio.
Tukiangalia vile vituo vya urekebishaji tabia, zile approved schools.
Yes.
Je, ni lazima mtoto aagizwe na mahakama ama ni agizo la mahakama la huyu mtoto kwenda katika approved school, ama mtoto tu anapo labda mzazi anaona huyu mtoto ni mkorofi, amenishinda, siwezani na yeye, kwa hivyo huyu anastahili kwenda approved school? Maanake ulikuwa unaona mtoto kila saa labda shuleni anasumbua shuleni, watu wanasema huyu ameshinda wazazi, ameshinda walimu, ni kama hatakikani kwenye jamii, kwa hivyo apelekwe wapi?
Ndio.
Apelekwe approved school.
Alright.
Wakati tunaangalia mambo ya watoto, kuna kitu nitashinda nikisingizia kila wakati, ni kwamba kuna sheria ambayo inawalinda. Wewe kama mzazi, ndio mtoto amekushinda, tukatae. Usisahau kuna wale afisa ambao wanafaa kushughulika wakati wewe mwenyewe umelemewa. Sana sana huwa inafanyika ni kwamba amri huwa zinatoka pale kotini ndio mtoto aende katika zile shule. Wewe kama mzazi huwezi mtoa hapo unless kama kuna ripoti fulani imetolewa na aidha afisa wa watoto wa umma wa usalama wa watoto ambayo inasema kwamba huu mtoto anafaa kwenda mahali fulani. Kwa sababu ukienda pale kuna maswali utaulizwa. Wewe ukiwa kama mzazi utakuwa na hisia ya kwamba huyu mtoto amenishinda mimi. Na kwa sababu kuna zile hisia zako wewe mwenyewe utataka kufikiria jambo lolote. Kwa sababu unajua kuna wale ambao kuna ule ujuzi wa kuelewa, aya, huyu mtoto amefanya jambo fulani. Je, anafaa kuja hapa ndio ama la? Kuna ile mtindo ama ile mkakati ambao wataangalia. Huyu mtoto akiwa amefanya jambo hili anafaa kuletwa hapa na ni nini itamfanya akuje hapa? Na kama sio hivyo, mbona asiende kwingine aweze kusaidika zaidi? So huwezi tu kumpeleka tu kwa sababu mtoto ameshinda kikusumbua ama kwamba amefanya makosa. Lazima ya kwanza kuna ofisa watoe ripoti ya kusema kwamba sisi tumejionelea katika ofisi ya watoto sana sana kwamba huyu amefanya hili kosa aende. Kama si hivyo, akiwa ni kotini, koti ipatiane lile amri, huyu mtoto anafaa kupelekwa katika haya mashule.
Naam.
Ndio.
Kwa hivyo katika utendakazi wako na uzoefu wako, najua kwamba umefanya kesi nyingi ambazo zinahusiana na watoto.
Ndio. Ndio.
Unaweza kutuelezea changamoto gani? Changamoto kwanza, tusiingie kwa changamoto kwanza. Ni kesi gani ambayo ilikuwa na hisia kali ama hisia ama ilikuwa na uzito sana katika taaluma yako?
Kuna mengi, lakini sana sana unajua kuna zile kesi ambazo unapata kwamba huyu mtoto kwa mfano unapata mtoto katika zile hasira inakuanga sana sana kwa kifamilia ile kwamba kuna baba mama, alafu sasa kuna ule mtoto. Sema kwa mfano baba amezoea kumpiga mama kila wakati. Sawa? Mtoto ako na miaka ya chini 18 na mtoto kila wakati ambapo ameona mama anapigwa ile anazirai, mtoto anasema hapana, imefika mwisho.
Enough is enough.
Amesema hiyo imetosha sasa. Na kwa sababu amefika mahali anaona hapana, mimi lazima nifanye jambo, otherwise mamangu atakufa. Wapata saa zingine kwa sababu ya zile hisia mtoto ako nazo, anatoa hasira zake kwa mzazi na anatoa uhai. Unakumbuka tukizungumzia tulikuwa tunasema kwamba saa zingine watoto hawajui kizuri na kibaya, lakini anaona kwa sababu lazima nimlinde mama yangu, inakuwa kwamba huyu lazima nimmalize. Baba anakuja akiwa mlevi, kwa sababu tumekuwa nazo. Baba anakuja akiwa mlevi akamdunga kisu na akamdunga kwa mara kadhaa, kwa sababu ile wakati unatolea ushahidi unaonyeshwa zile picha unasema sasa wakati nafika hivyo. Usisahau pia kuna wakati inabidi sasa saikolojia pia tupatie ripoti, kwa sababu tuweze kuelewa wakati huyu alifanya ile kitendo alikuwa anatarajia ama alikuwa amepanga atalifanya, ama ni jambo ambalo tulitokeleza ghafla kwa sababu ya zile hisia alikuwa nazo na lile kitendo lilikuwa mbele yake ndio akaweza kufanya. So kumekuwa na makesi kama haya, kumekuwa na kesi ya tuhitaji za rape ambazo pia zimefanywa ambazo zimekuwa na utata sana, kwa sababu saa zingine unadili na wale ambao wanahusika na watoto wadogo, lakini saa zingine unapata kwamba mmoja ako na miaka 18, yule amenajisiwa pia ako na miaka 2.
Unajisi.
Na kwa sababu ukikaa pale kotini, unajua mara mingi huwa tunakanya, tunaambiwa tusije tukatumia hisia zetu tukifanya kazi, lakini tumie sheria na ile ambayo tunafaa kufanya ndio tuweze kusonga mbele, kwa sababu wakati kama huo wewe mwenyewe umekaa pale, hasira inakupanda bora, unajiuliza huyu mtoto mdogo ni mambo gani alifikiria akafika mahali kama hapa. Na imekuwa ni vitendo ambavyo pia kotini wamekuwa wakijaribu, wanaleta program za kuweza kufanya rehabilitate watoto na pia kusensitize watu waweze kujua ni mambo fulani unafaa kufanya wakati kitu fulani iko. Ndio wazazi wao wanaambiwa tafadhalini, wakati mnajihusisha na watoto wenu, jaribu ni kueleza kuelewa zaidi wanafanya nini, marafiki ni nani, wanakaa na kina nani. Si kusema mtoto akitoka kwangu akienda skuli, hiyo ni kazi ya mwalimu. Utapata kwa shida.
Lakini siku hizi mitandao ya kijamii pia imechangia pakubwa, maanake mtoto akitoka shule anakuambia mama, nisaidie rununu. Mwalimu amesema kwamba turambaze mitandao tuweze kufanya utafiti wa jambo fulani. Kwa hivyo ukimpa labda kule anajiingiza katika maneno yasiyofaa. Na wakili, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo wakati unaposhughulikia hizi kesi, hususan kesi za watoto?
Ndio. Saa zingine unaweza pata kwamba kuna zingine unaweza pata kwamba kwa sababu kulingana na mzazi, inaweza kuwa mzazi ako na cheo kikuu sana. Wapata ushahidi, mambo yanaanza kupotea. Unapata kwamba ile ushahidi ambao mlikuwa mnategemea ndio mweze kesi kuisukuma mbele, mnapata kuna vitu haziko. Ukifika pale kotini, ya kwanza kuna Changamoto la kwamba saa zingine unapata kwamba mtoto mwenyewe hataki kuzungumza, yule ambaye ila amefanya lile jambo ama yule amefanya lile jambo, unapata ni vigumu sana kuweza kuelewa alifanya ama hakufanya. Ya pili, wakati una deal na afisa wa polisi, unaweza pata wakati wanasukuma hiyo kesi hawasukumi kama vile wanasukuma ya watu wazima, kwa sababu wanashinda, hii ni mambo ya watoto, hii ni mambo inafaa kushughulikiwa nje. Ya tatu, unaweza pata kwamba kwa sababu ya zile muda wa tukiwa pale kotini, unajua lazima tufuate ile diary ya koti na pia diary ya wakili. Nao sisi tunataka jambo lifanyike haraka. Unapata ukifika kama saizi, najua tuko wengi kotini, zile tarehe tunazapata zinapata huko mwezi wa 11, 12, kwa sababu diary imefika kule, lakini ile jambo ambalo limefanyika saizi na liko na uzito zaidi. So hiyo ni baadhi ya zile changamoto huwa tunazipata. Na pia wakati huo upati mwelekeo wa wale ofisa wa watoto ama ulinzi ama wa ulinzi wa mamlaka wa ulinzi wa watoto, ripoti zisipokuja kwa ule muda unafaa, je, tutafanyaje? Kwa sababu ujue isipokuwa vile koti inafikiria inategemea hizi ripoti. Ripoti zikichelewa, shida. Ofisa akikuwa compromise, shida sisi kote, kwa sababu sasa tunaweza kupata ile haki ambayo mtu anajaribu kutafuta. Ndio.
Naam, wakili.
Ndio.
Tumeona katika hizi takwimu za idara ya ulinzi wa watoto ambazo tulisema kwamba ya hivi punde imekuwa ya mwezi Juni mwaka 2026, mwaka huu, mwezi huu mwaka huu, ambapo watoto ambao wako katika rumande ni watoto 960 na 869 ni watoto wa kiume na wasichana ni 91.
Ndio. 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 Ndio.
Je, tatizo liko wapi? Maanake kuna wengine wanasema kwamba akina baba wametelekeza majukumu yao. Unapata kwamba kuna wale wazazi wa kike ambao ni peke yao, hawafanyi majukumu vyema, lakini wakati mwingine mimi huwa kinyume na usemi huu, manake kuna baadhi ya watoto ambao wamelelewa na akina mama ambao ni wazazi pekee, lakini wametia fora katika maisha na pia wako na nidhamu njema.
Kuna ile mazingira, wakati tumezungumzia mambo ya watoto, unajua kuna ile huwa tunaangalia mazingira ya mtu. Wakati unaweza kuwa umelelewa tu kuna mama peke yake, lakini pia mazingira yako italingana, kwa sababu kwa mfano kama saizi kuna gengi mingi ambazo zimetokelezea ambazo saa zingine zinatumia watoto kufanya uhalifu. Okay? Wewe mwenyewe badala ya kukaa na wale watu ambao kuna umri wako, unakaa na umri wa watu wazima. Na kwa sababu ya hiyo, na unataka kuonekana, unataka yale mambo ya haraka haraka. Sana sana kama saizi kila mtu anataka ile tunaita soft life. Kwa sababu pesa imekuwa ngumu kupatikana.
Cool kid.
Cool kid kabisa, lazima nipate ile kiatu mzuri, mavazi inakaa vile ambavyo inafaa. Na kwa sababu ya hiyo unasema, kwa sababu ya haya mimi nataka nifanyane kama jambo fulani. Hata kuna filamu ambazo zimetolewa ambazo zinaonesha hayo. Moja wao ni ile tunaita, nimesahau jina, ni ya Kenya ambayo Half Life, inaitwa Half Life hiyo, ambayo inazungumzia hayo mambo. Watoto wadogo walitumika kufanya uwizi na ujambazi sana Kenya na Nairobi sana sana, mambo ya kuiba mataa ya gari, magurudumu, gari zenyewe. Wale ambao mtoto anahusiana na wao, saa zingine inaweza kumfanya vile ambavyo atakuwa. Pili, ndio wewe ni mzazi, wakati haushughulikii kuelewa mtoto wako anafanya jambo gani, anakaa na nani, anazungumzia na nani. Wakati tumezungumzia mambo ya mtoto kutia rununu aweze kuangalia mambo fulani, kuna kitu moja huwa tunafanya hata sisi kwa nyuma. Lazima sisi huwa na uangalifu. Na simu siku hizi tuko na ile option ya kufanya, naweza iweka ile option ya mtoto peke yake, hata kama anataka kubrowse haiwezi enda popote ambacho yeye anafikiria. Pili, akifanya chochote niko na uangalifu nijue anafanya nini, anaangalia nini. Kuna jambo limetokelezea hivi dunia nzima kuhusu kuna game inaitwa Roblox. Watu wamegundua si game tu peke yake, iko na ile mazungumzo zaidi, wala watu wana chat pale. Kuna mtoto anaambiwa, enda kaue watoto, enda kaue wazazi wako, enda ukaibe pesa fulani. Na kwa sababu wazazi tumesema acha tuachiane, kwa sababu mtoto akitoka kwa nyumba yangu, huyu ni mtoto wa wale wengine, nitaachia walimu, nitaachia dereva, nitaachia wale ambao wanawalinda, haitakuwa ama nitaachia hata nani yule ambao niko naye kwenye nyumba. Na inakuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu usisahau, zamani tulikuwa tunasema mtoto ni wa jamii, ni wa kijiji, yeye ulelewa na kijiji, lakini kwa saizi imekuwa vigumu, na pia saizi watu hawaaminiani, so inaleta shida sana wakati tunashughulikia mambo ya watoto.
Naam.
Ndio.
Tukielekea kukamilisha hiki kipindi, sheria ya 29 ya mwaka 2022 katika katiba ya Kenya, mzazi anaagizwa kujukumikia uhalifu wa mwanawe. Na mtoto ameenda kule amefanya uharibifu.
Ndio.
Na mzazi anafaa kujukumika. Kama ni bweni la shule lilichomwa, basi huyo mzazi anafaa kutoa hizo hela. Lakini huyu mzazi hana chochote.
Ndio. Ndio.
Ni mlala hoi. Ataweza vipi?
Manake kuna wengine ni walala hai wanazo, hawatajali kwa sababu kwake shilingi kama milioni 1 ni kama thumuni.
Si jambo. Ndio.
Naam.
Walisemaje? Kosa la mzazi linakuwa nini? No, dhambi ya mzazi inakuwa dhambi ya mtoto.
Naam.
Wakati unamlea mtoto wako lazima uelewe kwamba chochote atakacholifanya anaiga vile ambavyo wewe aidha umemwelekeza, umemwonyesha ama umelitenda. Kama saizi kuna ile jambo moto ambalo limetokelezea za mashule ambazo yamechomwa. Ndio tunapata kuna wazazi ambao ni walala hoi, lakini kuna swali unafaa ujiulize, ni nini ilifanya yule mtoto akafika mahali fulani? Amekuwa na hii tabia kila wakati? Na kama alikuwa nayo, alikuwa na onywa, ilienda ikaangaliwa, amezungumziwa. Kama imekuwa ikiachiliwa, ni nani anafaa kuhusika? Ndio kuna shule na walimu, sikatai. Naye mzazi kazi yake ni gani? Wakati mtoto wako anafanya makosa, ujue ni mtoto wako, si mtoto wa jamii. Ni wewe unafaa pia kumlea pia. Hayo majukumu wewe mwenyewe utayachukulia, lakini usisahau sheria hizi kupiga kiboko kama mtoto kama amefanya hayo makosa, au itakuweka hatusemaje, in replace ya yeye, kwa sababu kama ni yeye amefanya ni yeye atashughulikiwa. Lakini kama ni wewe lazima utapata yale, kuna ile adhabu ambayo itakuja na kwamba amechoma, tunahitaji pesa fulani, ni yeye amepatikana akifanya, majukumu yayo ni yako. Sasa lazima utayashughulikia, utalia wewe mwenyewe.
Utalia wewe.
Ndio maana unaambia mtoto akilia wembe chunga usimpe shoka. Lakini hayo ni maoni ni yangu peke yangu.
Si jambo la kucheka na kutabasamu, lakini sema ni jambo la uzito.
Ndio kabisa, ndio.
Na mtazamaji, umekuwa ukitufuatilia na tumezungumzia jambo zito sana kuhusiana na uhalifu wa watoto na jinsi tumemsikiza Wakili Eric M. Keli ambaye amekuwa na uzoefu ambao umekolea ama uzoefu wa miaka mingi katika ifani ya wanasheria na pia kushughulikia kesi za watoto. Amesema kwamba we mzazi pia uweze kuwajibika, manake pia kuna mwimbaji aliimba akasema kwamba mtoto si nguo, hautamuomba mtu, kwa hivyo mtoto ni wako tu, uweze kumshughulikia. Na pia si wazazi peke yao, hata jamii kwa jumla tuweze pia kuwajibika na kuwasaidia watoto hawa tunapoona wanaondoka kwenye reli na kuchukua mkondo usiofaa. Naam, tukikamilisha ni kwamba tarehe 2 mwezi huu serikali ilitangaza mpango wa kuimarisha huduma ya ulinzi wa watoto ambayo hupatikana kupitia nambari ya dharura 116. Narudia tena, nambari ya dharura 116, ambapo visa vya dhuluma kwa watoto wanaohitaji ushauri, usaidizi vinaripotiwa na kushughulikiwa kwa kufuatilia visa vyote vinavyohusu ukiukwaji wa haki za watoto humu nchini. Na mtukomee hapo kwa sasa. Mola akiridhia, tutaonana tena kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tukiwa na fursa nyingine ya kuweza pia kuwa na kipindi hiki. Mie wako Sheila Kayaro Yogo, endelea kutazama runinga ya KBC Channel 1. Kwa heri.